Bwana Dokta, habari za wakati huu?
Nzuri.
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Uzima upo, ulalamiki?
Niko poa, silalamiki, sisikitiki.
Ndio.
Maisha yanaendelea.
Sawa bwana, sisi Kings tumekuja kupiga story na wewe juu ya mambo ya usajili, lakini taarifa kubwa kabisa ni mwamba Edmund John kutoka Singida Black Stars, kijana huyo machachari kweli kweli, winga Tereza wanasema hivyo, anahusishwa na klabu ya Young Africans.
Naam. Ndio. Kabisa.
Kabla tujatazama dili hili kwenda Yanga, nataka tutazame Edmund ni mchezaji wa aina gani? Tuanzie hapo.
Kwanza mimi nafikiri ni move nzuri.
Okay.
Kwa sababu wote wanahitajiana. Yanga ukiangalia kimsingi haina left wing per se.
Okay.
Mara nyingi wanamtumia aliyekuwa left wing Yanga aliyestahili ni Farid Musa Maliki ambaye sasa hivi nafikiri hajawaridhisha makocha kwa sababu wamekuja makocha watatu msimu huu na hakuna kocha aliyempa nafasi kubwa.
Yeah. Okay.
Maana yake ni kwamba uwezo wake kwa sasa haujawaridhisha makocha kwamba anaweza kukidhi mahitaji ya timu kwa sasa.
Sawa.
Yes, kwa hiyo kutafuta mchezaji mwingine wa ndani wa aina hii, aina ya Edmund John, kijana mdogo amezaliwa mwaka 2002, almost ana miaka 23 sasa.
Yeah. Yes.
Yes, Desemba anatimiza miaka 23. Kwa hiyo nafikiri ni aina ya mchezaji mzuri ambaye kama ni kijana kwa umri wake, lakini tumeona pia namna anavyokuwa toka akiwa na Geita Gold mpaka sasa hivi akiwa na Singida Black Stars.
Yeah.
Tunaona performance yake uwanjani, tunaona namna anavyojituma, tunaona namna anavyo coordinate na wenzake, tunaona namna anavyoweza kuswitch kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tunaona namna alivyokuwa mchezaji ambaye anaonyesha ana kitu anakihitaji.
Okay.
Kwa hiyo ni mchezaji wa ushindani, though hana mafanikio makubwa so far, lakini nafikiri kwa Yanga Afrika kupata aina hii ya mchezaji inaweza ikawa ni kura ya turufu nzuri kwa maana ya upande wao wa left wing sasa, badala ya kutumia wakina Pacome Zouzoua, wakina Mzize ambao kimsingi ni wachezaji wanatumia mguu wa kulia, unapata mchezaji ambaye anatumia mguu wa kushoto per se kwa ajili ya kwenda kuwatengenezea kile ambacho timu inakihitaji.
Yeah. Sawa. Bana, Dr. Bravo, kuna mambo ambayo yanatuchanganya. Wachezaji wenye umri mdogo wakitokea nje ya ardhi ya Tanzania wanakuja wanaonyesha vitu vikubwa sana, kina Pape Ousmane Sakho, lakini pia akina Jean Charles Ahoua wamekuja hapa na umri mdogo na wamefanya vitu vikubwa. Wakwetu ni mara chache sana kuona wanafanikiwa kwenye hizi timu kubwa wanapokuja. Miongoni mwao labda utamtaja Clement Walid Mzize, lakini wengine wanatafuta kwenye tochi wanakuja na kupotea, wachezaji kama kina Dennis Nkane na wengineo. Unafikiri kwa Edmund John, kijana huyu wa Kitanzania, anakwenda kuungana na kina Nkane, kina Chasambi ambao wamesajiliwa kwenye hizi timu kubwa lakini hawakufanya vizuri. Kwake unahisi inaweza ikawa tofauti?
Mimi nafikiri swala la kufanya vizuri au kutofanya vizuri ni mindset ya mtu mwenyewe, kwa sababu tuna kina Jerson Tegete ambao walitoka moja kwa moja kutoka shule wakafika pale Young Africans na walichokifanya kilionekana, though hakuwa na umri mrefu wa kimichezo kwa maana ya kipindi alichocheza ilikuwa ni misimu michache, na baada ya hapo tukaona ile drop factor amekutana nayo.
Okay. Yes. Ndio. Okay.
Nadhani changamoto kubwa ni mfumo wa malezi ya kwetu. Lakini pia ukiacha mfumo wa malezi lazima tutofautishe vitu viwili.
Yeah.
Kuna mchezaji kuwa mchezaji mdogo na kuna mchezaji aliyepunguzwa umri aonekane ana umri mdogo.
Yes.
Yes, kwa sababu wao wanakuja kutoka nje, kuna wakati unaweza ukasema ni mchezaji mdogo, kumbe ni mchezaji aliyepunguzwa umri aonekane mdogo kwa sababu ya kumuongezea soko la kibiashara.
Ndio. Yes.
Lakini wachezaji wetu mara nyingi kinachowapa shida ni mfumo wa malezi ya kisoka. Wengi wamekuwa wamechipua kama uyoga, hawajatokea kwenye mifumo rasmi ya kisoka.
Okay.
Nitakupa mfano kwa wachezaji waliotokea mifumo rasmi ya kisoka ambao unawaona wakina Sure Boy, unawaona leo wametoka Azam pale, wame grow up mpaka leo, wakina Mohamed Hussein Zimbwe unawaona wakina Kapombe wametoka kwenye mifumo rasmi ya kisoka.
Ndio. Yeah. Yes.
Unaona hawa waliotoka Moro Kids na Moro Academy, unawaona hawa wakina Msheri wanazidi kukua, unawaona wakina Kibwana Shomari, wakina Dickson Job.
Yeah. Kina Dickson Job, yes.
Yes, ni wachezaji ambao wametoka kwenye mifumo rasmi ya kisoka, kwamba makuzi yao wamekuwa wakiwa wanapata mafunzo na namna gani ya kuweza kuishi mpira ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Okay. Yeah. Nje ya uwanja. Okay.
Kwa hiyo nafikiri sasa ifike wakati wachezaji wengine pia ambao hawatokei kwenye mfumo rasmi wa kisoka, mfumo wa kimichezo, wajifunze namna ya kuishi wana michezo. Wajifunze namna ya kuishi mpira, kuishi wana michezo kutoka kwa wale ambao wametokea kwenye mifumo rasmi, ikiwemo kutunza afya zao, kulinda afya zao, Kufanya mazoezi kwa bidii, kuwa na individual exercise. Unaona wachezaji wa kutoka nje wengi wanalipia mpaka mazoezi binafsi kwa trainers mbalimbali ili kuweza kujiongezea uwezo wao wa performance zao viwanjani. Kwa hiyo nafikiri na wachezaji wetu hawa vijana wanaosajiliwa kwenye hizi timu, nadhani sasa ni wakati kwao kuona kwamba wanahitaji kukua na wao, na namna pekee ya kuwafanya wakue, maana yake lazima wakubali kujifunza na wafunzike kweli.
Dokta, ukaribu wa Singida Black Stars ambako Edmund John ndipo anacheza kwa sasa na Young Africans kunaweza kukawa na urahisi wa kijana huyu kutimkia ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Ingalikuwa pia Singida wanashiriki mashindano ya kimataifa, itakuwa pia si njema sana kuachia nyota ambao wanafanya vizuri, kwa sababu kule kimataifa wanakwenda kukutana na vipimo sahihi kweli kweli, na si vile ambavyo wamevizoea kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara na mashindano ya FA ambayo yanafanyika kwenye ardhi yetu ya Tanzania.
Kwa Singida kwanza mimi sioni kama kuna pengo. Akitoka Edmund John anabaki Adebayo aliyetoka Gendarmerie akaenda Berkane. Nafikiri Adebayo yuko pale na ni very matured player, ana uwezo mzuri, anaweza kufanya kitu kizuri pia kwa ajili ya Singida Black Stars.
Okay.
Inawezekana ikawa ni nafasi yake sasa ya kushine. Hilo la kwanza, lakini la pili ukisema kuna ukaribu kati ya Singida Black Stars na Young Africans, mimi siuoni huo ukaribu.
Okay.
Kama ungekuwa kuna huo ukaribu, nafikiri Yusuf Kagoma angecheza Young Africans na sio Simba Sports Club.
Lakini dokta, wanahusisha watu wengi sana, wanasema hata Yanga Afrika usajili wa dirisha dogo takriban usajili mzima wote ulifanyika kutokea Singida Black Stars, dokta.
Ya, hizo ni porojo tu, kwa sababu tunachokiangalia sisi ni kwamba umeangalia wapi kuna green pastures. Mifugo yetu tunakwenda kuilisha kwenye majani.
Okay.
Sawa, hatuendi kulisha mifugo kwenye majani makavu. Sawa, Yanga iliona kuna majani mabichi Singida Black Stars, ikafanya kinachohitajika, hatimaye ikapata ilichokihitaji.
Okay.
Na sio wakati wote Yanga imekuwa ikifanya hivyo inafanikiwa kutoka Singida tu.
Ndio.
Yanga imeshasajili wachezaji hata kutoka sehemu zingine. Na siku zote imekuwa ikifanikiwa inapobidi na imekuwa haijafanikiwa pale ambapo utaratibu umekuwa ni wa tofauti.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba Singida Black Stars ni timu independent ya ligi kuu ya Tanzania. Young Africans ni timu independent ya ligi kuu ya Tanzania.
Okay.
Lakini kwa taratibu za kimichezo, maana yake kusajili kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine inawezekana, kwa sababu hata Singida Black Stars ilimsajili golikipa kutoka Young Africans.
Yeah.
Sawa?
Yes.
Metacha Mnata alitoka Young Africans akaenda Singida Black Stars.
Yes.
Kwa hiyo sio maajabu sana kuona kwamba mchezaji anatoka timu moja na kwenda timu nyingine, kwa sababu na wao wanatafuta malisho ya kijani, wanatafuta green pastures. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Tunachoweza kusema tu ni kwamba wachezaji wafanye move ambazo ni sahihi, kwamba unapotoka sehemu moja unakwenda sehemu nyingine, lazima ujue unakwenda kufanya nini.
Okay.
Yes, nakupa mfano Sure Boy wakati anatoka Azam kwenda Yanga, mimi nilimuuliza kwamba unadhani Yanga ile ambayo ina Faisal Salum Abdallah pale katikati, ina Khalid Aucho, wewe unakwenda unajiona wapi?
Yeah.
Mbona kama unaweza kuwa unajipoteza kwa sababu hautakuwa mchezaji wa chaguo la kwanza. Akaniambia ninachokiamini mimi nina uwezo na kwenda Young Africans kuonyesha uwezo wangu na kwenda kumpa homework kocha ya kuona nini afanye, either achezeshe double pivot ya mimi na mmoja wapo, ama mimi nianze dhidi ya mtu mwingine, lakini siamini kama sina nafasi ya kucheza Young Africans. Na unamuona ni msimu wangapi sasa yuko Young Africans pale na anacheza, anapata nafasi, kocha anapotokea kumwamini anacheza na anafanya vizuri.
Okay.
Yes.
Bana, ni asilimia ngapi za kijana huyu unampatia kama dili hili litakamilika, kwa maana ya akali yake ya soka, ukuaji wake, lakini pia hata future yake? Wewe unatoa asilimia ngapi kama dili hili tu litakamilika kwa 100%, kwa maana ya kwamba Young Africans pindi watakapoamua kumtangaza rasmi kwamba Edmund John ni green and yellow?
Akiwa na juhudi, kwa sababu kikubwa ni juhudi. Akiwa na juhudi na akaonyesha uwezo mzuri ambao utawavutia makocha, maana yake ni kwamba atakuwa na muda mrefu wa kusurvive na Young Africans, ikiwezekana hata kwenda mbele zaidi.
Okay.
Kwa sababu wapo walioprove hivyo wakina Walid Mzize, tunaona leo wanazungumziwa katika viwango vingine kabisa, lakini walianza Young Africans wakiwa katika utaratibu mwingine kabisa.
Okay.
Sawa, hivi vyote vinawezekana kwa sababu tu ya juhudi. Lazima awe na juhudi, lazima awe na maarifa, lazima awe msikivu, akubali kujifunza na kila kitu kinawezekana.
Wewe kama mchambuzi wa mpira wa miguu, ukitazama wachezaji ambao wamesajiliwa Yanga, unabariki kabisa kwa asilimia 100 labda na ushe Edmund John dili lake likamilike ndani ya klabu ya Yanga?
Yes, aende Yanga akacheze mpira, akaonyesha uwezo wake, akapambanie namba. Sio anadhani anakwenda Yanga kwenda kupewa namba, akaitafute namba.
Okay.
Akaonyesha performance akacheze mpira.
Hofu ni kwamba Young Africans ina wachezaji wengi wenye ukomavu mkubwa kwelikweli na experience kubwa kwenye mashindano. Unafikiri nafasi yake itapatikana? Na hofu kubwa pia, huenda ndipo na yeye jina lake litakwenda kuzikwa ndani ya viunga vya Jangwani.
Kwa umri alionao kwanza ni umri wa kufundishika. Lakini pia silii mashaka uwezo wake. Kipaji anacho, uwezo anao. Kilichobaki ni juhudi kwake. Sasa juhudi ni swala binafsi. Akiamua kuweka juhudi ili apate mafanikio, hilo linawezekana pia. Yes, kwa sababu hata hao ambao yeye anahisi kwamba ni threat kwake, wanaweza kuwa ni tishio kwake, maana yake na wao kila siku wanaongeza juhudi ya kufanya mazoezi na juhudi ya kuwa wasikivu na juhudi ya kujifunza zaidi, na ndio maana wanafanya kile ambacho kinaonekana.
Dr. Bravo, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana.
Bwana, ni Kings Media hiyo. Tunamshukuru Dr. Bravo kwa mahojiano mazuri ya Edmund John kuhusishwa na klabu ya Yanga, lakini nikukumbushe tu ya kwamba nguvu kubwa ya Kings Media inatoka pale kupitia Bat Quality, kampuni bora ya Tanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilo chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati tutakupatia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Nunua bati Dar es Salaam, tukusafirishie popote pale, kwa maana ya Mwanza, Arusha, Kilimanjaro, Morogoro na kwingineko. Itosha kusema wailanika maasalam. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe